Sauti za wafalme top in Africa. Haya, twende sambamba.
आज ना हम आपका हाथ पकड़ के आपको नए घर ले जाना चाहते
E bwana mzee mzima ambaye wanamuita Vijay.
हैं। ये नालायक भाई भी आज जिंदगी में कुछ बन गया।
Vijay leo alisimama mbele ya picha ya kaka yake huku akimwomba kaka yake ampe msaada mkubwa na kuhakikisha kwamba anamsimamia katika hili jambo.
नए घर में का ख्याल रखेंगे।
Anasema hii nyumba ninaomba tafadhali kaka uwe na mimi na kuhakikisha kwamba unanisaidia kuilinda hii familia iwe salama.
ये अपने अग्गू की क्रिकेट अकेडमी भी वही है,
Anasema ndoto za Agu kucheza kriketi na kuahidi ya kwamba lazima zitazitimiza, na hata Vasu katika masuala ya kudensi pia nitatimiza. Ninachokuomba kaka, hizi ndoto zitimie na imani ya kwamba uko pamoja na mimi.
लेकिन आप
Nilisema ya kwamba sitoweza nikakubali nikaacha ili jimbo likapotea, kwa sababu ilikuwa ni ndoto zako wewe kuhakikisha wanakoshen puri wote wanarudi katika misingi iliyo imara. Ndipo nami nikafanya vile, na ninashukuru umeniongoza katika njia njema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaaga pale nyumbani na kuweza kusepa. Waliweka lile chata pale takatifu kabisa kwa ajili ya ibada. Haya, ndio hivyo tena ndugu yangu, hivyo ndivyo walivyoaga katika ile nyumba, na kisha wanaondoka wanakwenda kuyaanza maisha mapya ndani ya Balpur. Wameshaondoka ndani ya Koshelpur. Umeona eh? Safari ndo kama hivyo mzee. Waligeuka kuitazama nyumba na mwisho siku ndo wanaiaga hivyo, wanakwenda kuanza maisha mapya. E bwana, kumbuka hii ni mashine wanaita Sam kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Usisahau ya kwamba tarehe 6 ya mwezi wa kwanza, Jumatatu inayofuata ile ya tutakuwa tuna mashine safi kabisa tatu za moto kutoka Full Respect Family kwa mzee mzima The Real Voice DJ Mafi.
हमारी पीठ भी थपथपाएंगे और साथ है, याद।
Ya, mimi namkubali sana umshikaji, yuko vizuri. Sasa tunarudi ndani ya Balapur. Tayari wameshahifadhi ile picha ya bwana mkubwa.
हाँ ठीक है।
हाँ हाँ, बस बस सीधा।
Basi Hivi ndivyo jinsi ilivyo.
अरे ये सब हमारे कमरे में रखवा दो।
Mabegi ndio yanaingizwa ndani.
भाभी कहाँ है?
Shemeji yuko wapi?
कमरे में थी।
Naisi atakuwa yuko chumbani.
तो कहना था कि शाम को सब लोग तैयार रहें, जी के घर जाना,
Basi anatakiwa tuweze kujiandaa mapema jioni leo tunakwenda nyumbani kwa kina Nandi. Kuna nini?
Party है।
Kuna party. Party?
अग्गू चाचू सुना आपने?
He, Agu, umesikia? Kuna party leo.
हम सब चलेंगे।
Lazima tuende wote kwenye party. Vasu.
मुझे विधायक जी के किसी नाटक में कोई रोल नहीं चाहिए।
Anambia siwezi ongozana na huyo mtu akatuletea aibu.
हाँ, अगर आप सब लोग जा रहे हैं तो एक बार विधायक जी से पूछ लीजिएगा।
Kama tunaenda kwanza sisi, muulizeni kwanza huyo mtu ambaye mnamuona hapo mbele mnayemwita mheshimiwa. Atakwenda kututia aibu aendi kututia aibu? Maana najua huyu ni wa kututia aibu tu saa zote huyu. Alafu akasema, yaani yeye na bia zake mzee hivi. Se, episode ya 54.
भाभी वो अनंत का फोन आया था,
Anasema Nandi kapiga simu.
Party है।
सुना मैं
Amesema kuna party, kasema nimesikia.
भाभी वो सबके आने पे बहुत जोर दे रहा था।
Anasema lakini shemeji, Anandi najua ndio kama jinsi alivyo. Ila basi naomba please.
कहनी चाहिए थी।
Kama mimi sihitaji chochote kitakachoendelea. Yaani sitaki kusikia habari yoyote ile.
मैंने फिर एक बार
Kama ni shida ni kwenda kwenye party kwa Anandi tutaenda, hamna mashaka yoyote. Lakini utamwambia lini Anandi kuhusu wewe pamoja na binti?
उनको जानती हैं
Anasema nadhani unalifahamu jambo kama hilo. Sio na mashaka yoyote. Nitamweleza kila kitu, siwezi kumficha jambo hata moja Anandi.
हम आप
Na kuahidi ya kwamba nitamwambia kila kitu. Anandi nitamwambia kila kitu, siwezi kumficha jambo lolote.
हम कर दें।
Naomba uniamini ninachokwambia. Niamini tafadhali.
रिश्ते का लोगों के सामने आना जरूरी है।
Nitamweleza kila kitu kuhusu mahusiano haya yanavyoendelea. Siwezi nikamficha, nikisema nimfiche nitakuwa nafanya makosa.
अगर आप नहीं जाएंगी ना तो।
Lakini nataka niulize swali, endapo kama tutaenda itakuwaje?
तुम सबसे पहले मुझे अपने इस झूठ के नाटक से आजादी दो।
Shemeji anamwambia kwamba kama unataka tuende, naomba uniahidi ya kwamba huu upuuzi unaofanya huo uongo uongo utaupa uhuru. Yaani huu uongo utaumaliza, utaficha huu uongo. Mzee mzima anambia mna mashaka yote. Mimi nitamwambia Nandi ukweli kila kitu. Kamba mpigie simu Anandi mwambie ya kwamba mimi na wewe pamoja na Mandela mko vipi?
चलना चाहिए।
Ndipo mimi nitafunga safari ya kuondoka hapa.
जी माँ।
किचन के सामान के बक्से किचन में रखवा दो।
Basi mzee mzima akabananishwa kweli kweli.
अनंत ने ये पार्टी क्यों रखी है? क्या वजह हो सकती है?
हम तुम्हारे बारे में ही सोच रहे थे विजय। विजय, कुछ पता चला कि अनंत जी शाम को ये पार्टी क्यों रख रहे हैं?
नहीं मंदिरा, बस यही कहा कि एक सरप्राइज है,
विजय, अगर हम सच कहें ना तो ये अनंत जी के मंगेतर होने का ये झूठा ड्रामा ना अब हमसे और नहीं होगा।
I say.
हमने तुम्हें इसलिए फोन किया है।
Haya.
मैं अनंत को समझा देंगे कि बस अब ये नाटक
Sasa mzee mzima walikuwa wanazungumza na binti, anamwambia binti, naomba unielewe tafadhali. Mimi bora nimueleze tu Anandi ukweli ili jambo liweze kuisha mapema kabisa kabla ya yote.
सब।
Kwa sababu tunakuja kwenye party nyumbani kwake. Nitamweleza Anandi mapema sana kabla ya yote atakaweza kutokea, sawa?
यार है।
Anasema ndo maana mimi nakupenda eti. Lakini ghafla ikasikika sauti kule, mtu anaitwa kule Mandela. Baba huyu hapa kamfuma binti anazungumza na simu. Mzee akamfuma binti anazungumza na simu mzee. Patamu hapa. Baba akasikia nakupenda.
कहाँ जाने की तैयारी कर रही है हमारी गुड़िया?
Haya mwanangu, mbona hujajiandaa mpaka sasa?
Phone पर सब समझ रहे हैं आप किससे बात कर रही।
Kwanza unaongea nani? Naelewa. Nani unayeongea naye? Ni.
अरे पता है, हम राजा साहब से बात कर रही।
Najua. Unazungumza na Mheshimiwa Raja, si ndio?
हाँ जी है phone
Ndio baba, ndio. Nazungumza na Anandi ji, ndio nazungumza na Anandi.
तैयार हुआ।
Anasema tujiandae tena kwenye party. Kama hamna shida, mwambie babako niko hapa nataka kuongea naye.
लाओ हमको,
Mwambie.
अरे बता देते
Mwambie niko hapa nataka niongee naye.
के लिए।
Kwani shida iko wapi?
अरे देख का रही।
Sasa mwambie unanishangaa nini? Mwambie niko hapa nataka niongee naye. Mzee hapo ndo patamu sasa. Mzee anamwangalia binti yake, anajua kabisa kwamba binti yake ni muongo na anamuongopea kwamba anaongea na mfalme, lakini haongei na mfalme. Binti atafanyaje? Simu iko hewani, Vijay ameweka simu sikioni, afu mzee anataka kuzungumza na mfalme. Anakabidhiwa simu mzee baba. Wanasemaga za muongo ni ngapi? Mwisho hapo sasa mzee.
एक मिनट, एक मिनट, एक minute.
Lakini ghafla ikasikika sauti mtu anaingia.
Governor साहब का phone.
Amba gavana sasa anapiga simu. Edi, okay. Kaacha simu ya binti akasepa.
हाँ, कुछ कहना चाह रहे हो?
Vipi unataka niongee chochote chochote? Ah. Baba ameshaondoka.
हाँ।
Ndio.
Na wewe nenda. Okay. Haya, na mimi naenda. Sawa. Binti akashusha pumzi ese. Oh.
बच गए।
Ameenda.
तुम ठीक हो?
Wewe uko salama?
हाँ विजय, हम ठीक।
Ndio Vijay, mimi niko salama.
शाम को पार्टी में मिलते।
Jioni ni party, tutaonana pale.
इस ड्रामे को ना आज पूरी तरीके से खत्म।
Lakini please naomba upuuzi tu ambao tunauendelesha kwa sasa hebu uishe. Ambao mna mashaka. I say. Kanusurika binti ase. Nini kitakachofuata huko mzee baba katika party? Twende tu episode ya 54.
नहीं मेहता जी,
Huku upande wa pili mzee baba anapatiwa nguo za kuvaa kwenda nazo kwenye party.
इसकी पार्टी में हमें बहुत खास लगना है।
Anasema natakiwa nivae nguo nipendeze kwenye party nionekanike mimi ndo mimi.
नींद से
Anaomba lakini nguo ambazo za kwako si ndo hizi?
आप Party में सब आपसे प्रभावित हो जाएंगे।
Ulikuwa unataka tufanyaje tena?
वो क्या कहते हैं ना, impress.
Mehta जी, हमें सबको इम्प्रेस नहीं करना,
Akaambia Metaji. Akafikiria.
हमें सिर्फ किसी एक को इम्प्रेस करना
Anasema mimi kuna kitu ambacho kinachonifanya mpaka nitake kupendeza. Kaambia ni kitu gani?
सारी हीरोइंस और लड़कियां आप
Najua unataka upendeze kwa ajili ya ile heroini tu, hamna kitu kingine bwana.
किसी से मिलने के लिए इतना उतावला देख रहा हूं।
Bila mashaka si ndivyo eh?
होती रहेंगी। हमारा खास तोहफा
जी अभी लाया।
बहुत खूब। हमें सच में ऐसा लग रहा था कि इतने कम समय में पहुंचेगा ही नहीं।
हमारा तो काम ही नामुमकिन को मुमकिन करना है legend.
I say. Haya. Hebu na mchakato unakwenda bomba. Mzee mzima kuna kitu kaletewa hapa na anadai kwamba hii itakuwa ni bonge la surprise mzee. Kwa juu kuna alama iko hapo ya kiti cha kifalme, nembo ya kifalme iko pale. Alikuta kuna nguo moja hii hapa. Sasa basi.
इस घर में सुख सुविधा की कोई कमी नहीं। AC, TV, washing machine,
Sasa mwanamama ambaye anamuita Gatri maskini ya Mungu, mambo ya umeme kwake si anampiga chenga.
गर्म भी कर देता है, गीला।
I say, yani kitambaa na kikausha kwa ni ukweli wa moto huyu. Haya.
यही रख देना।
अरे भाभी, अगस्त, आप लोग अभी तक तैयार नहीं हुए
Anaambia lakini wifi Augustia hamjajiandaa mpaka sasa.
क्या?
Na muda ndio kwenda kwenye party umefika. Anasema si hatuendi.
भाभी,
Shemeji.
भाभी
Shemeji.
चलिए ना हमारे साथ पार्टी में।
Naomba tuongozane kwenda kwenye party tafadhali.
हम अपने और मंदिरा के रिश्ते की शुरुआत,
Unajua kabisa tunakwenda kuianzisha mahusiano na Mandera upya.
सब कुछ आई।
Sasa leo ukibaki hapo nadhani kitu gani kitakachoendelea? Atafikiriaje Mandera mwenyewe?
भाभी हमारी खातिर।
Shemeji. Kwa ajili yangu. Ghafla simu inaita.
Hello.
Hello.
वो तिलक ने कहा है कि आप बापू करने उनके वहां जाइए।
Wale watu wa upande ule kule baba akasema wanakuja. Wewe mbona unaongea haraka haraka hivyo? Nani anaongea?
माफ कीजिएगा, पता नहीं क्या हो जाता है, जुबान हमारा साथ ही नहीं देती।
Samahani. Ina maana hujanifahamu ni nani? Yule binti ambaye alikuchafua wewe shati yako asubuhi akakuletea na maji ya kujisafishia, umeshamsahau jina?
हाँ, लेकिन आप बोल कौन रहे?
Ndio sawa, ni nani? Si uniambie.
इतनी जल्दी भूल गए आप हमें।
Umenisahau haraka hivi lakini.
गलती से आलता गिरा दिया था हमने आपके कुर्ते
Wewe kumbuki nilikuchafua nguo yako nakwambia.
और वो band master.
Na nilikuita band master. Oh.
समझ गए।
Ndio nimeshaelewa.
पहले ही बोल देती, बेटी बोल रही हो।
Haya, zungumza.
अच्छा तो ठीक है, आप रहे हैं।
Basi sawa, tuachane kwanza na hayo. Mimi Bulbul naongea bana.
बोलो क्या काम है?
Haya, sema unataka kusemaje?
बापू आपको बहुत थे, पर आपका
Unataka kunipa kazi gani? Anasema baba anasema kwamba wale waoaji, yani upande wa pili kule kuoa kule, wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kuja huku.
ना
Na pia akaniambia nikupigie simu nikupe taarifa ya kwamba unatakiwa kuja haraka iwezekanavyo.
देखिए मैं एक बहुत जरूरी,
Angalia. Kuna kazi ya muhimu kidogo nakwenda kuifanya.
हम नहीं आ पाएंगे।
Mimi sitaweza kuja huko.
बापू को बहुत उम्मीदें थी।
Lakini kumbuka hali ya baba yangu ni mbaya, ni mgonjwa baba yangu.
हम जरूर आते हैं।
Anasema basi hamna mashaka nitakuja, lakini ninaweza nikachelewa kidogo. Hello?
Hello,
Hello?
हाँ जी,
Ndio. Ndio, VJG.
हमने आपको बताया था ना बापू कितने सीधे साधे हैं। अब उनको क्या पता विधायक जी को कितने काम होते हैं।
Najiuliza maswali namna ya kumweleza baba yangu ya kwamba hautoweza kufika kwa muda huu. Na hapo ndiko mahali nachoka akili.
Basi hamna mashaka nitakuja.
भाभी, आपको हमारे वादे पर भरोसा नहीं है? चलिए ना भाभी, मना मत कीजिएगा। अरे हमने मान तो लिया कि हमसे गलती हुई है, अपने बेटे की गलती को माफ करके दोबारा मौका नहीं देंगे?
Haya.
ठीक है
Basi shemeji baada ya kuelezwa vizuri sana na shemeji yake na Vijay alimuomba lakini akamwambia basi hamna mashaka.
जी, हो की शादी
Lakini kabla ya mambo yote kuendelea pale, nataka umueleze ukweli Anandi ya kwamba wewe unataka kumwoa Mandira ili isije katokea shida hapo baadaye.
काम निपटते।
Sawa? Akamwambia hamna mashaka. Agastya yeye amenuna tu.
अग्गू,
Agu,
तुम भी चल रहे हो ना हमारे साथ?
mnaondoka wote?
देखो सब चल रहे हैं, तुम भी चलो।
Kama tunaondoka basi tujiandae tuondoke pamoja.
काम करने। अगर
Nimekwambiaje mimi siendi mahali yote. Angani akadakia akamwambia kwa nini asiende Agu?
चाचू को तो मैं
Lazima aondoke bana, kwa nini asiondoke? Akamwambia kweli eh?
ये पार्टी नहीं है, विधायक जी का नया नाटक है।
Anasema tunakwenda kwenye party, tunakwenda kuaibishwa na huyu. Eti.
चलिए ठीक है, हम भी चलते हैं पार्टी में,
Sawa, hamna shida, ngoja na mimi nijiandae tuondoke wote.
देख लेंगे।
Lakini tunataka niwaambieni kitu kimoja. Huko tunakoelekea tunakwenda kuaibishwa tu na huyu. Hana lolote huyu. Tunakwenda kutudhalilisha tu kwenye party bure. Bora tungebaki tu hapa nyumbani kuliko kwenda kudhalilishwa na mtu kama huyu. Sasa.
Hello
Jamaa anamdharau brother yake kinyama.
Excuse me. अरे आप लोग मुंबई से कब आए? पहले बता देते तो हम गाड़ी भेज देते लेने।
Eh bwana, sasa tayari hawa ni marafiki zake na mzee mzima ambao wanamuita Anandi wamekuja nyumbani kimya kimya bila kumpigia simu Anandi wala kumpa taarifa yoyote.
रहा था कि सरप्राइज वो भी कुछ खास लोगों।
Ghafla Anandi amewafuma.
हाय, कैसे हो
Haise.
राज? कैसे हो तुम लोग सब?
Ehe, vipi kwanza hali zenu?
हम तो जैसे थे वैसे ही है यार।
Anasema huwa unavyotuona sisi ndo kama tulivyo na wewe jinsi ulivyo ndo kama hivyo yani. Se.
रजवाड़ा
Anasema lakini tumezunguka kweli mpaka tumefika hapa. Ah, niambie kwanza bwana, mrembo gani ambao ndo umemuotea wewe? Tuambie basi.
थोड़ी देर में सब पता चल जाए।
Anasema muda mfupi tu nitawaambia. Haya. Basi Anandi akawachukua. Dada anajiuliza maswali, hivi surprise gani ambayo huyu anayo? Mbona ni kimya kimya hivi alafu hataki kusema?
भाभी welcome, स्वागत है आप सबका, स्वागत है।
I say.
अच्छे लग रहे हैं सब लोग,
Bwana, baada ya pale basi mzee mzima Anandi aliwakaribisha wanafamilia wakaja wakawakaribisha nyumbani.
सुंदर।
Alimwambia Vasu umependeza sana. Kwa hiyo maana mimi sijapendeza au? Mbona msifia tu Vasu? Akaambia hata wewe pia.
आज तो पार्टी में expect
Hakika leo katika hii party itakuwa ni party ya maajabu sana. Umependeza. Sasa.
है ना दीदी?
Sikweli dada?
दीदी बोलने की
Mbona unaniita mimi tu dada kila saa? Mbona nimesha boss niite dada? Ah.
विजय कहाँ पे है?
Vijay yuko wapi?
जरूरी काम था।
Kuna kazi moja ya muhimu kidogo na kufanya. Atawahi kurudi.
Duty पे चले गए। हाँ, जबकि हमें हमारे खास दोस्त की जरूरत यहाँ पे थी।
Anasema lakini tulikubaliana kwamba lazima wawepo hapa mapema sana. Lakini sasa mpaka sasa akamwambia mtu ambie kwanza surprise yenyewe iko wapi kwanza kabla ya yote.
कोई सरप्राइज मिलेगा?
बताएंगे बस,
Anasema nitawaambia Vasu.
पहले हमारे कुछ खास मेहमान आ जाए।
Lakini kabla ya yote ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata.
अनंत जी, कोई हीरो आने वाला है या फिर कोई VIP से जरूर मिलवाइएगा।
Lakini ghafla Gati alimwambia basi naomba unikutanishe na huyo heroine wako basi ambao unataka kumuoa. Akamwambia wewe sio na pressure. Surprise yangu itatimia tu na mtamfahamu kila mtu.
आ गए
Anaambia ameshakuja. Heroine wangu amekuja. Kitendo cha kusema heroine wangu amekuja, namuona binti wanamuita Mandira anakuja katika mwendo wa mapozi mzee baba. Inakuwaje hapa? Shughuli ndio iko hapa mzee. Kumbuka na katika episode ya 54 tunazidi kusonga mbele zaidi. Bwana, kama mkao wa kula kupokea mashine moja matata sana na kwenda kwa jina la Meradel. Lakini pia tarehe 6 ya mwezi huu wa kwanza, Jumatatu hii hapa inakuja ya kesho kutwa.
है कि
Usisahau kufika ndani ya Full Respect Family kwa mzee mzima The Real Voice DJ Mafi kwa ajili ya kuweza kujipatia zile tatu za moto ikiwemo ya Kihindi moja na mbili za Korea.
Na kama unavyomjua The Real Voice ni mzee wa kukomesha, basi usikose kufika. Twende katika episode ya 55 hii hapa.